Naomba univumilie kwa sasa mpaka nitakapomaliza mtihani.
Usijali, nami nitakusubiri tu, kwani nakupenda sana. Kuna mtu yoyote yule nampenda zaidi yako.
Poa poa. Poa poa.
Ah, Martina. Karibu ndani.
Sina haja kukaribia kwako. Na wala sina haja hata kuangalia usoni kwako ukinitazama. Nimekuja hapa nataka kujua tu vipi kuhusu jambo letu. Umefikia wapi?
Martina, mimi nilishakwambia tayari hili swala haliwezekani na halitowezekana katu katu.
Poa poa. Naomba nikwambie kitu kimoja labda kama ufahamu. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kumbuka yule ni binti yetu na tayari kashakuwa mkubwa. Haijalishi ni wakati gani, ni kipindi gani, ni muda gani, lakini yule ni mtoto wetu tu na tayari kashakuwa ni mkubwa.
Kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, lakini ili upate haki lazima utumie hekima. Na hekima ni vitu ambavyo vinategemeana, Martina. Umeshanielewa? Kama huwezi kutumia hekima, kamwe huwezi ukapata haki yako. Mimi ni baba. Binti mzuri amekulia katika mikono yangu tangu akiwa mdogo. Mimi ndo napanga, na mcontrol binti mzuri. Afanye hiki, afanye kile. Sio wewe wala sio mimi.
Poa poa. Hata pia mimi ni mama yake. Tena mama yake mdogo. Pia nina uchungu naye yule mtoto katika malezi yake. Tunaelewana vizuri? Namtaka yule mtoto.
Kwanza sihitaji kuzungumza sana na wewe. Usije ukanitia hasira afu nikafanya vitu ambavyo havistahili. Umeshanielewa? Mimi ndio mwenye maamuzi ya binti mzuri awe hivi, awe vile. Vyovyote ninavyotaka mimi unamcontrol. Upo? Binti mzuri hawezi kuja katika mikono yenu. Atabaki kuwa katika mikono yangu. Na mimi ndio mwenye maamuzi. Kashtaki popote, nenda popote pale. Kaongee. Nenda kaongee kwenye vyombo vya habari, kaongee. Kaseme kwamba Poa Poa amefanya hivi, amefanya vile, lakini kamwe mimi ndio baba. Katoka kwenye utumbo huu. Utumbo wa kakaangu ni utumbo wangu.
Nisikilize. Yule mtoto atarudi tu kwetu. Labda hayo maongezi yako sijui nini, yani tukuogope ogope, hatukuogopi. Nakwambia yule mtoto atarudi kwetu.
Toka kwanza nyumbani kwangu, ondoka.
Lakini umri wako ushaenda.
Nenda bwana wewe.
Umri wako ushaenda nakwambia. Na nitachokuambia yule mtoto atarudi kwangu tu. Na nitamfuata yule mtoto atakuja.
Bwana wewe ondoka, nitakupiga makofi sasa toka.
Kama mimi ndo nishaongea. Yaani yule mtoto lazima arudi kwangu.
Sawa. Si atarudi kwako. Naomba uondoke, usinijazie watu.
Na tutaona hatima.
Bwana toka bwana. Ah!
Tutaona.
Wewe vipi?
Michael mpenzi wangu, mimi mwenyewe tatizo silielewi kabisa. Na si kana kwamba nafanya makusudi. Inaniumiza akili.
Unajua naumiza kichwa sana kwa ajili yako. Alafu kiangalia mimi ni kidume cha mbegu tu. Ila kinachoniumiza zaidi, kila napotaka kukutana na wewe nashindwa. Sijui ni kwa nini.
Ili tatizo halijaanza kwako. Kila mwanamume niliokuwa naye, ili tatizo linajitokeza. Na sijui kwa nini. Na hawezi kuamini. Mpaka sasa bado na usichana wangu.
Sawa, nimekuelewa, ila sio bure. Bila shaka kuna tatizo.
Ah, warembo hao.
Poa mwenyewe.
Ya, poa ndo mimi. Ukisikia mwingine basi ujue photocopy. Ah, safi kabisa. Wapi warembo mnaelekea?
Tena hivi tu.
Mmependeza sana.
Ai, kupendeza kawaida yetu, hujui kwani? Umaridadi uficha umaskini baba vipi?
Kabisa kabisa kabisa. Sasa kuna kitu nilikuwa nafikiria. Baadaye mimi nilikuwa nawataka tutoke sehemu tukapata hata kinywaji. Pige pige story.
Tupo kwa ajili yako.
Sawa, mimi nitapitia.
Haina shida kwa
Ah, safari njema jamani. Eh, mtoto wao. Yeah. Ah.
Ndio kama hivyo. Nimemfuata yule bwana kwa busara zote kakaangu, lakini kakataa kunipa mtoto kata kata. Sasa sijui anataka nini.
Hivi Poa ana akili kweli kichwani? Mimi namshangaa sana. Mtoto mdogo unalala naye chumba kimoja. Hakuna kitu anamfanyia yule.
Yaani mimi nikifikiria hivyo kakaangu, yaani nazidi kuchanganyikiwa hivyo nakwambia. Yaani nachanganyikiwa kwa nini mtoto kimo kama kile alale naye kitanda kimoja? Au sijui ni yani hata sielewi, yani sijui yule mtoto yani jamani mimi nashindwa hata kuelewa. Nazidi kupagawa kakaangu.
Unajua Poa ni mtu mzima tena ana akili. Nafikiri tumfuate tena kwa hekima na busara zetu zote ili atupe yule mtoto. Na akikataa basi tuchukue sheria.
Unamjua Poa vizuri? Namfuata kwa hekima zote na hataki kunipa mtoto. Hivyo unavyosema ndo atakubali? Sidhani.
Wewe nisikilize mimi. Wewe nisikilize mimi ninachosema. Mimi si ndo mkubwa? Si ndio? Nisikilize mimi basi. Tumfuate, tufuate sheria zote, tukachukue mtoto wetu.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Hebi mzuri. Mbona umepotea hivyo shoga yangu?
Amna Shamimu. Niko busy na shule. Si unajua mitihani ipo karibu shoga yangu.
Haya bana, sisi tunasubiri umalize shule uje tudange wote.
Tena bora umenikumbusha. Vipi kuhusu Michael? Bado upo naye au ndo ushambwaga?
Naanzaje shoga yangu? Yaani nampenda mpaka naumwa.
Haya, sisi tupo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ujio wangu ambao umenileta hapa ni kwamba cha kwanza kabisa sio kwamba labda naogopa. Hapana, hilo muondoe kabisa. Ila nimekuja kutaka kujua kwa nini kila siku mmekuwa watu wa kuniweka mimi roho juu nakosa amani kabisa. Ni kitu gani ambacho mnachokihitaji kwangu?
Kwanza tunashukuru kwa kutumia muda wako na kuja hapa ili tuzungumze. Sidhani hata sisi pia tunapenda kukufatafata, lakini unajua ni kitu gani sisi ambacho tunakihitaji kwako. Ukitupatia tu sisi mtoto, basi hatutakufatafata tena.
Hivi katika akili zenu, kwa hiyo mmekaa mkafikiria kwamba Poa Poa ipo siku atatukabidhi mtoto wake? Hilo swala ondoeni jamani.
Sikia Poa Poa. Wewe mtu mzima na sisi watu wazima. Yule mtoto ana haki zote pande mbili. Ana haki kwako, ana haki kwetu. Lakini wewe umekuwa unamng'ang'ania kwa nini? Eh?
Haki ya mtoto au thamani ya mtoto hamkuiona angali akiwa bado mtoto mdogo, kipindi anatambaa anajikojolea. Gharama zote nilikuwa nazijua mimi, hamkutoa hata shilingi 100 yenu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namhudumia mwanangu. Leo hii tayari ameshakuwa mtu mzima, amefikia kutamanisha wanaume wanatamani kumwoa, na nyinyi ndio mnasema oh, huyu mwanetu. Kweli hiyo ni haki?
Poa Poa. Sisi tuko tayari kukulipa gharama zako zote. Tuko tayari kukupa hata yale mashamba kule, ili tu utupe yule mwanamke. Utupe yule, sisi ni mwanetu. Tayari hebu angalia kimo chake kilipokuwa.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Eti mashamba. Yaani nyinyi hamna gharama ya kunipa mimi, wala hamna pesa ya kunipatia Poa Poa, kwa sababu hiyo pesa mimi ningependa tu nyinyi muikusanye, mfanyie vitu vyenu vya maana katika maisha yenu. Lakini msije mkafikiria kwamba eti Poa Poa atakuja kutoa mtoto. Mimi msimamo wangu uko pale pale na binti mzuri, na hauwezi ukabadilika kamwe. Hata mkienda kunishtaki katika vituo vya polisi sijui wapi, mimi nitazungumza hivyo. Mimi ndio baba mwenye haki. Poa Poa. Bi Mzuri mwanangu, kuna jambo moja la muhimu sana nilikuwa nahitaji nikwambie.
Jambo gani tena hilo baba mdogo?
Asante sana kwa kuniuliza. Jambo lenyewe ni kuhusiana na tamaduni zetu, yani mila na desturi. Na hili jambo litakiwa ufanyiwe muda mrefu sana, ila kwa sababu ulikuwa umefaulu masomo. Kwa hiyo ulivyofaulu masomo ikabidi tu uendelee na shule. Ila kwa sababu hivi karibuni unaelekea kumaliza masomo yako, wewe inatakiwa nikupeleke uende ukafanyiwe tohara.
Bado sijakuelewa baba mdogo.
Utanielewa tu. Yaani maana yangu kwamba namaanisha uende ukakeketwe.
Tayari kufanya kitu kama hicho baba mdogo. Ukikitaji ni unyanyasaji wa kijinsia. Na kwa nini mnifanyie kitu kama hicho?
Bi Mzuri, mimi nadhani hujanielewa vizuri, lakini mimi nitakuelewesha taratibu tu na utanielewa. Nafikiri kwa leo nenda kaendelee na shughuli zako. Nitakuelewesha na utanielewa tu. Usio na wasiwasi, wala sina nia mbaya na wewe, umesikia? Nenda kaendelee na shughuli zako.
Na kikubwa zaidi, kila ninapohitaji kumuingia kimwili huwa nashindwa kabisa, na sijui ni kwa nini.
Michael, haina haja ya kunielezea sana. Mimi najua kila kitu kuhusu Bi Mzuri. Pale unapoteza tu muda.
Napoteza muda vipi?
Bila shaka Bi Mzuri anatembea na babake mdogo. Haiwezekani umri ule wakalale chumba kimoja na baba yake kweli? Isitoshe, wewe sio mwanaume wa kwanza kulalamika kuhusu hicho kitu. Mimi najua kabisa pale kutakuwa kuna kitu kati yeye na baba yake mdogo kwa.
Hata mimi kuna picha inanijia. Sawa, asante, nashukuru, lakini pia samahani kwa usumbufu.
Sawa. Haina shida.
Wewe Martina, nishakwambia usifike hapa nyumbani kwangu. Umekuja hapa kufanya nini tena?
Lazima nije mpaka nipate ambacho ninachokitaka.
Kitu gani ambacho unahitaji kwangu wewe? Mimi nikwambia sitaki tena unifuatilie. Umeshanielewa vizuri? Fuatilia mambo yako. Wewe vipi? Umekuja kufanya nini hapa? Kitu gani ambacho kinachowahusu hapa?
Yule poa poa, sisi wote watu wazima.
Watu wazima kwa hiyo.
Na ukiona mtu kaja hapa na jambo lake akwambia. Sasa wewe unapopauka pauka ndo nini sasa?
Mimi sitaki kuzungumza na nyinyi kitu chochote kile.
Ili uweje? Wewe mtu mzima, tumia akili basi.
Mimi natumia akili, watu mimi matope. Sitaki mimi kuzungumza na nyinyi. Yaani juu ya swala la mtoto wangu binti mzuri, mimi ndo naimaliza mwenyewe. Acheni mimi namalizana na mwanangu. Kwa nini kinahusu kitu gani?
Sisi pia ni ndugu zake na sisi pia ni mwanetu.
Mngemlea tangu akiwa mtoto mdogo, sawa? Haya mambo yananihusu mimi. Hakuna sheria ambayo inakataza kwanza sijui mzazi kuwa na mtoto wake. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo haya mambo ni ya kwangu mimi, sio ya kwenu nyinyi. Angalieni maisha yenu na mimi niachane na maisha yangu.
Sisi pia ni wazazi wake vile vile.
Wewe.
Na tuna haki ya kuongea juu yake.
Mngemlea tangu akiwa mtoto.
Tokeni.
Sikia, sikia nikwambie.
Mimi siondoki.
Kwambie kitu kimoja. Tulia sasa.
Siondoki.
Tulia, tulia. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Siondoki. Tunakaa hapa.
Oya, sikia nikwambie kitu kimoja. Oya. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Ondokeni, Hamwezi mkafanya chochote.
Fanya kitu kibaya. Fanya kitu kibaya.
Kwa nini mkafanya?
Fanya kwa baya.
Kwa nini mkafanya?
Fanya kwa baya.
Wewe ondokeni bwana.
Poa, tutaona.
Vipi nyinyi?
Tutaona.
Nataka kunitishia mimi.
Tutaona.
Nyinyi washamba tu, hamna lolote. Ni vipi nyinyi?
Yaani haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Yaani mtoto wake na chumba kimoja, alafu anatufukuza sisi kama mbwa, mtoto wetu anatufukuza kwa nini? Eh? Kwa nini anatufukuza kama mbwa sisi? Eh? Sasa nitachokifanya mimi nakwambia, Mungu ndo anajua. Haiwezekani atuonyeshe wajinga tuna akili. Tunapata mali yetu anaing'ang'ania. Kwa nini anaing'ang'ania? Eh? Kwa nini anaing'ang'ania?
Kaka, yani mimi nahisi kushindwa kwenye jambo hili. Na sijui hata cha kufanya anachokwambia.
Nikwambie kitu, cha kufanya kipo. Cha kufanya kipo. Itabidi tumtafute yule mtoto mwenyewe. Yeye ndo atakuwa msaada kwetu sisi na tutamkomesha yule.
Wazo zuri kaka. Tena nitamtafuta mwenye niongee na yule mtoto.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Ila tulia. Tulia. Yule salala la mwanetu, chumba kimoja, tulia.
Najua unaumia sana mpenzi wangu, na umenivumilia vya kutosha, lakini pia naomba univumilie hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza mtihani wangu.
Bado sijaelewa ni nini unakimaanisha kipenzi changu.
Naomba univumilie kwa sasa mpaka nitakapomaliza mtihani, na hayo mengine ndio atakapofuata.
Sina kipingamizi katika hilo. Napenda uendelee. Nitakusubiri, usijali, kwani nakupenda sana. Hakuna mtu yoyote yule anayempenda zaidi yako.
Nakupenda pia.
Sasa mimi naomba nikuachie hapa, ila kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kuwa makini sana katika masomo yako, hasa kipindi hiki cha mitihani. Naomba usiwaze na wala usifikirie kitu cha aina yoyote kile ambacho kitakutoa mudi katika mitihani yako, sawa? Mimi nataka usome, upasue mwanangu. Uje kunisaidia baba.
Sawa mdogo, mimi nikuelewa. Na naomba Mungu akupe moyo wa kunijali na wa kunipenda.
Huo ndio wajibu wangu, na lazima niwe na kusisitiza kila siku juu ya elimu, juu ya kumwaga wino, kwa sababu hata vitabu vya dini pia vinakuambia kwamba usiache elimu gizani. Huo msemo unakuwa na maana. Soma sana. Umeelewa? Haya basi, mimi nikutakie maandalizi mema ya mitihani yako, ila naomba ukafanye vizuri sana.
Sawa mdogo, nimekuelewa. Nawe pia ushinde salama.
Sawa, nashukuru. Je, unaniahidi utafanya vizuri katika mitihani?
Hey.
Utapata 100?
Mia mia.
Piga wino mwanangu, piga wino.
We baba, upo?
Nipo dada yangu, vipi tena?
Safi mambo.
Poa, zima.
Wazima umepotea?
Ah, nipo ndugu zangu, maisha yanachanganya kidogo. Ndio ndugu zangu.
Yaani bora hata nilivyokuona mjomba wake mzee.
Kuna nini tena?
Hivi kwa nini namwacha mtoto anaishi katika mazingira magumu vile?
Yaani huyo mzee poa poa, jinsi anavyomfanyia yule mtoto sio poa kama jina lake. Maana amemfanya kama mwanamke wake. Pale hamna cha ubaba wala umwana. Yule ni mpenzi wake tu bila shaka.
Sawa ndugu zangu, haina shida, mimi nitalifanyia kazi swala.
Haya ndio hivyo, mpambane.
Bi Mzuri, marehemu baba yako aliniachia ziwa mimi kama mdogo wake. Kwa hiyo mimi ndio baba yako ambaye niliobaki. Kwa nini kitu ambacho naongea juu yako hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kuzingatia mila na desturi? Kwa nini? Kwa nini hutaki kuelewa? Mila na desturi zilikuwepo tangu enzi na enzi na watu walizifuatilia. Walizifanya. Wewe nani ukatae? Unakataa ukeketwa. Lazima ukeketwe. Mshenzi wewe. Unaniona mimi nabwabwaja kila siku. Mimi nafuatilia mila na desturi na ndio maana mpaka leo naishi. Unakataa we nani? We nani? Endelea na dharau zako, endelea na dharau zako. Nitakuja nikupasue. Umeshanielewa vizuri? Mimi nimekulea wewe tangu mtoto. Lazima ufuatilie. Lazima. Utaki, utaki. Utaki nini? Kubali.
Mdogo, inatosha. Siwezi kurudi nyuma na msimamo wangu. Msimamo wangu utabakia pale pale. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi. Na sitarudi nyuma.
Hautarudi nyuma, si ndio? Unajibishana na mimi, si ndio? Unashindwa kuelewa kwamba mimi ni baba. Unashindwa kuelewa kwamba mimi ni baba yako, si ndio? Wewe mpuzi. Kitu ambacho kinachokutia kiburi sijui ni upumbavu, sijui akili yako imechanganyika na nini, au nataka niongee na nini ili unielewe. Mshenzi wewe. Toka! Toka!
Sasa sikia, mimi natoka hapa mara moja. Kutafuta chochote kitu. Wanasema siku zote mtu mwenyewe kasema bwana mguu kutoka Sokoto umebarikiwa.
Haswa.
Kwa hiyo bwana hapa ngoja nitoke.
Basi sawa.
Ila umesikia? Hebu kwanza. Bwana sikia bwana. Vile vitu vyako vile kunipikia tena mimi sitaki. Mimi sili bwana, pika kitu nachoweka nije kula, utulie bwana.
Kwa hiyo dagaa nyama pia leo umeli.
Ah. Hebu bwana niache bwana.
Na utakula maharage leo.
Kulikoni? Kutokako ni salama.
Sio salama Michael. Nimeondoka nyumbani. Baba mdogo anataka niende kijijini kakeketwe.
Mbona babako mdogo anakuwa hivyo? Eh? Mbona mambo ya Kiswahili? Eh? Hayo ni mambo ya zamani, hayo ni mambo ya ukoloni, yameshapitwa na wakati. Hata serikali yenyewe pia imekataza. Mbona anakuwa hivyo?
Michael, mimi hapa ndo nishafika. Sirudi tena nyumbani.
Mbona umechukua maamuzi hayo mapema sana? Alafu huoni kama mimi utanitafutia matatizo?
Kumbe unipendi, si ndio? Sasa ndo nitajua kama unanipenda kweli au unanidanganya.
Ehe, umefuata nini nyumbani kwetu? Asubuhi asubuhi kilichokuleta ni kitu gani?
Unataka kujua kitu ambacho kimenileta nyumbani kwenu, si ndio?
Sina haja sababu ya kujua.
Eh.
Wewe tukija kwako unatufukuza kama yani kama ni wadudu hivi. Unakuja nyumbani kwetu asubuhi asubuhi ni baba mwenye nyumba wewe.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni simba na uwezo wa kutawala msitu wote ambao ninaohitaji. Umeshanielewa vizuri? Unajifanya unajua sana kuongea, si ndio? Unajua sana kuongea. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kujua kitu ambacho kimenileta hapa, mimi nimekuja kumfuata mwanangu.
Kweli ni msanii mzuri. Yaani ni msanii mzuri kabisa na unajua kuigiza. Yaani mtoto huyu ambaye sisi tumekunyima, mtoto huyu ambaye kila siku tunakubembeleza utupe, leo unakuja kumdai hapa asubuhi asubuhi. Sasa kama ulimficha huko, ili mradi sisi tusimpate, kwa taarifa yako ile ni damu yetu. Na yule ni mtoto wetu, tutampata tu. Hizo mbinu zako unazozihangaikia usiku na mchana, utashindwa.
Sasa jifanye unajua sana kuongea, nitakuja nikubutue. Umeshanielewa vizuri? Nitakuja nikupige vibaya sana afu mimi niende nikale polisi.
Huyo mtoto amekuja hapa nyumbani ni saa ngapi? Kama ndiyo mbinu zako, basi zimegonga mwamba. Na kwa nia hiyo hautotupata.
Zimegonga mwamba.
Kama ulimsafirisha nyumbani kwenu, mradi sisi tusimuone, utengeneze mbinu yani ijulikane kwamba mtoto kapotea, umegonga mwamba. Nakwambia hivi, tutampata mtoto na hiyo nia yako itashindwa.
Lakini una akili timamu kweli? Ubongo wako unafanya kazi kweli? Eti mimi nimchukue mwanangu nimpeleke kwetu alafu nije hapa kumtafuta. Akili yako haifanyi kazi kabisa. Sasa basi, unasema mtoto hayupo ndani? Wacha mimi nikamtafute. Wacha nikamtafute.
Michael, vipi ile safari yetu ya jana tunaenda saa ngapi?
Sisi tunamsikilizia jamaa tu hapa. Akifika tunaenda. Maana mimi sipajui. Alafu nahisi hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kwenda kwa mganga. Maana sijawahi kwenda kabisa. Na katika maisha yangu, yani kitu hiki kwangu kukifanya ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo sijali, akifika tutaenda.
Sawa. Basi fanya umuulize. Iwe isiwe twende leo.
Hilo halina shida. Usijali. Kula. Kula mama.
Wewe. Nataka uniambie jana ulilala wapi?
Sija hapa kuongea sana. Nimekuja kufuata nguo zangu ili niondoke.
Kwa BI MZURI sasa hivi umekuwa mtu wa kunipanda kichwani, si ndio? Umekuwa mtu mwenye mamlaka, unajiamulia kwamba sasa hivi niende nilale hapa nikalale kule. Bora kuwa na heshima wewe vipi?
Ba mdogo, tangia uanze kunilea sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, ila kwa hili haliwezekani. Acha tu niondoke.
BI MZURI, hebu tukae kwanza tuzungumze kidogo, sawa? Tukae tuzungumze. BI MZURI, nadhani unaelewa ni jinsi gani ambavyo mimi ninavyokupenda mwanangu. Nimejitoa sana kwa ajili yako. Kitu labda ambacho ukijui ni kwamba wazazi wako waliweza kukuacha ukiwa na miezi 6. Ona sasa, mimi niliweza kujitoa sana kwako. Nilijitoa kwa kile kidogo ambacho ninachokipata ili mradi niishi na wewe vizuri. Ndugu upande wa mama yako walikuwa na uwezo wa kubadilisha mboga. Lakini hawakuweza kuonyesha hata chembe. Walikukataa kabisa. Lakini mimi ndo nilijitoa kama namba moja kupata na kukosa ili mradi nijue naishi vipi na wewe mwanangu. Kwa mimi sipendi nikutakie wewe upate taabu hata siku moja.
Baba mdogo, kama unanipenda kweli, kwa nini unataka niangamie na fikra potofu?
Mimi sio kwamba nataka wewe uangamie. Hii ni kutokana tu na zile tamaduni ambazo tumekulia sisi. Laiti kama ungekuwa kule kijijini, kwa hiyo jinsi ambavyo umejitunza, hujaguswa na mwanaume yoyote, uko safi, ina maana kwamba ungeolewa kwa ng'ombe wengi sana. Hata zawadi ya mashamba pia ningepata, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye alikugusa.
Baba mdogo, najua kila kitu kinachoendelea. Naomba niambie kweli, kwa nini unanifanya kila mwanamume atakayetaka kuniingilia ishindikane?
Yaani kitu kilichopo binti mzuri ambacho ukijui ni kwamba mimi nilikuwa nakutakia wewe masomo mema. Unajua shule za hapa mjini ni kwamba mtoto wa kike anapokwenda na ujauzito au ameshajiunga tayari katika makundi ya umalaya, ina maana hataweza kusoma vizuri. Na mimi nilikuwa nataka wewe usome, upige hatua ili uje kunisaidia baba. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo mimi nakupenda sana.
Inaniuma sana. Inafikia stage nakumbuka hata wazazi wangu. Kwa hiyo niliondoka mkaniacha peke yangu. Kwa hiyo niliacha kwenye mikono isiyo salama kwangu. Inaniuma, naumia. Na laiti kwamba angekuwa mwanao mwenyewe kumzaa, Ungefanya mtu kama unavyonifanyia mimi. Unasema unanipenda, eti unanilinda. Sio kweli. Ina maana unanipenda kwa maslahi yako mwenyewe binafsi. Sasa kwa kunipenda kwa dhati kama mwanao kumzaa.
Hapana, huko mbona unaenda mbali? Huko unaenda mbali sana binti mzuri. Ona ndugu upande wa mama yako hawakutoa mchango wowote zaidi ya kukuchangia jina tu kipindi ulipokuwa mdogo. Eti watasema oh, huyu aitwe Hilda. Aitwe Hilda vipi? Mimi nikatoa jina la binti mzuri kwa sababu mimi ndio baba mwenye mamlaka. Umeshanielewa? Na ndio maana mwanangu wewe mzuri. Nataka uishi vizuri. Wewe unafikiri kuna mwanaume mbugira mbugira anaweza kukuoa? Wewe ni mzuri, acha kulia basi.
Inatosha.
Kaka. Hivi unajua Popo anataka kutuzoea sisi?
Kwa nini?
Hivi unajua hapa asubuhi kanijia nakwambia mkuku mkuku, nakwambia eti oh, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Akati mtoto mpaka leo hii hajatukabidhi.
Kapotea?
Eti anakuja, oh nimekuja kumuulizia mtoto, mtoto si kalala huko.
Ah, yule muongo, kuna mchezo katuchezea. Kuna mchezo katuchezea. Kamficha imradi sisi tupate shida ya kumtafuta, imradi aishi naye vizuri. Huyo kuna mchezo katuchezea dada.
Na mimi hilo ndio ambalo wazo langu, yani toka asubuhi nafikiria hivi. Yaani ikajifanya ni kutuchezea mchezo sisi, amfiche mtoto, imradi sisi yani tumkose.
Sasa sikia, sasa nikwambie kitu kimoja. Tutamuonesha tu. Kama kamficha tutamuonesha. Haina shida sisi. Haina shida hata kidogo. Tunajua tu mtoto yupo wapi.
Poa poa bwana.
Tutamuonesha. Ah, hey, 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 hey.
Yaani anataka kujikuta ni mfalme nyani. Atuchezee sisi mambo ya ndoto ndoto. Ina maana sisi anatufanya sisi hatuna akili kiasi gani?
Ah, poa poa. Janja janja. Janja janja. Ah.
Bi mzuri mwanangu, umekwenda wapi? Unaletea mawazo kiasi kwamba hata majirani wanaweza wakanichukulia picha mbaya. Hata kaka yangu aliyelala mbele za haki anaweza akaona mimi sina matunzo mema na wewe. Rudi mwanangu, hata kama nimekukosea nikuombe msamaha. Oh, fanya urudi bi mzuri. Baba yako na mawazo mengi sana, hata kazi pia nashindwa kwenda, nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu yako. Naomba urudi mwanangu, jamii itanichukulia vibaya. Nakupenda sana binti.
Unaweza kuniambia umefuata nini hapa ba mdogo?
Naweza kukwambia ndio. Binti mzuri, wewe ni mwanangu. Wewe ni damu yangu. Naumia sana na jinsi ambavyo unavyoteseka na kuhangaika kama mtoto ambaye amekosa kwao. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Kitu ambacho kimenileta hapa ni kwamba mimi nahitaji nikupeleke uende ukatibiwe ili rudi katika hali yako ya kawaida.
Siwezi kukuelewa ba mdogo. Laiti kama ungeniona mimi kama vile mwanao, usingenifanyia hiki ambacho ulichonifanyia. Unakiona ni sahihi?
Na ndio maana nimekuja kutubu. Mimi nataka upone, ukae vizuri mwanangu. Umeelewa? Wala sina lengo baya na wewe. Cha msingi naomba mnifuate twende.
Nitakuaminije?
Ndio twende ukaona unavyopona. Unakuwa vizuri kabisa.
Karibuni, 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 karibuni.
Asante sana.
Karibuni, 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 karibuni. Karibu. Karibu binti, kaa hapo. Shida yenu nimeijua. Shida kubwa kuifunga na tunafungua. Si ndio hilo? Si ndio hilo? Karibu, karibu, sogea, sogea, sogea. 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 Usiogope, usiogope binti. Sogea, sogea tena. Sogea, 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 usiogope.
Sogea, sogea.
Kainjenje, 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 kainjenje. Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono.
Mpe mkono bi mzuri.
Usiogope, usiogope. Tatizo lako limeisha na litatatuliwa. Tatizo lako limeisha na litatatuliwa. Usiogope, usiogope. Simama, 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 simama.
Simama bi mzuri, simama, simama, simama.
Haya, naomba achama miguu, achama miguu, achama miguu, achama miguu, achama miguu, achama miguu. Geuka, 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 geuka. Haya, chuchumaa chini, chuchumaa chini. Kaa nje. Kaa kabisa kitako, kaa kabisa kitako, kaa kabisa kitako, kaa kabisa kitako. Kaisha, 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 kaisha. Haya, lamba marusembe, lamba marusembe, lamba marusembe. Haya, kaisha, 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 kaisha. Vuta, vuta, vuta pumzi ndani, vuta, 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 tuondoe. Vuta, vuta, kaisha, kaisha, vuta, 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 kaisha, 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 kaisha.
Vuta vuta Bi.
Atapiga chafya, basi matatizo yake atakuwa yameisha. Mwalusembe, Mwalusembe,
Kapiga chafya.
shughuli yangu imeisha.
Ah, safi safi. I see. Kwa hiyo hapo tayari hapo.
Hapo tayari kila kitu kimeenda vizuri, hakuna shida.
Da, shukrani. Shukrani sana. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Bi mzuri.
Nzuri kabisa, tayari kabisa kabisa tayari.
Tayari umepona mwanangu eh?
Basi mzuri, nafikiri mimi shughuli yangu nimemaliza. Nawaaga, nawaaga Mwalubembe, nawaaga Mwalubembe, nawaaga Mwalubembe, nawaaga Mwalubembe, nawaaga Mwalubembe, nawaaga Mwalubembe.
Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Ndugu zangu wapendwa, nadhani kikao cha leo kitakuwa ni tofauti kabisa na vikao vyote ambavyo vilivyokuwa vinapita huko nyuma. Kwa sababu hekima ndio kitu ambacho kinatakiwa tukifate. Tumekuwa tukizozana kwa muda mrefu sana, lakini matunda hayakupatikana. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja juu ya mwanangu Bi Mzuri. Nadhani wote tunatambua kwamba mimi ndio mlezi mkubwa, na kwa hili hata mzazi wake kakaangu huko alipo mahali pema peponi atafurahi sana.
Mimi ningependa tu kukushukuru sana ba mdogo. Kikubwa sina cha kukulipa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakaye kulipa.
Hilda mwanangu, naomba utusamehe sana. Najua makosa yetu kukuacha ndio amefanya uwe mbali na sisi. Naomba utusamehe sana.
Bi Mzuri haina budi kuwasamehe, wasamehe tu kwa sababu hawa ni binadamu na walikosea.
Mimi nimewasamehe wote. Na naomba amani itawale kama zamani.
Na kitu kingine ambacho labda mlikuwa hamkitambui, Bi Mzuri alikuwa anapitia katika misukosuko yake mingi, lakini mimi nikafuatilia nikaona nitafute usawa kama mzazi. Na huu usawa wenyewe ni kwamba Bi Mzuri tayari ameshakuwa binti ambaye anahitaji kuwa na mwenzake. Kwa katika misukosuko yake yote mimi kama mzazi nilikuwa namfuatilia na nikagundua. Kwa hiyo nikaona hili swala sasa siwezi nikalimaliza mimi peke yangu ikiwa wazazi tuko pande mbili. Umeona? Huyu kijana ambaye mnayemuona hapa ndio mwenza wake Bi Mzuri. Lakini sikutaka kuipitisha hii kiuniuni. Lazima niwashirikishe nyinyi wazazi wenzangu. Umeona hekima hiyo? Kwa hivyo Nataka tu niwatambulishe kwamba huyu ni kijana ambaye anamhitaji Bi Mzuri. Lakini pia huyu kijana anatakiwa afate taratibu zetu.